Nshuti bakunzi ba Kwisanga TV ikorera mu mujyi wa Grand Rapids muri state ya Michigan. Ahangaha tukaba turi mu mujyi wa Grand Rapids, tukaba dufite ikiganiro, turi kumwe n'abakobwa babiri, umwe akaba ari cyangwa se uretse no kwirirwa mbivuga nanjye, ahubwo nababwira bo ubwabo bakaza kubibwira kugira ngo mubashe gusobanukirwa se uyu ninde turi hamwe cyangwa se uyu ninde. Tunataka utuambie wewe nani wewe, utuambie si mimi ni fulani fulani vile vile tu.
Au, naitwa Mary Meya. Mimi ni Msudani.
Aha, mnasikia yeye ni Mary Meya, yeye ni Msudani na waza hii ni turu ya pili ambayo tunaongea. Tuna mwingine mpya naye anaweza katuambia.
Mutoni cyangwa se nyine wanyita Mutesi ni ry'abantu benshi bazi, nkava mu Rwanda.
Aha, ako wagerageza ukatwibwira mu Gaswahili kugira ngo twumve ko turi kumwe n'abantu bari kujyana hamwe.
Naitwa Mutoni na nimezaliwa Rwanda.
Aha, mwamwumvishe rero uriya nawe ni Mutoni ufite akanyinya keza cyane. Nkaba ndi kumwe n'abakobwa beza cyane babiri, umwe akaba ava muri Sudani, undi akaba ava mu Rwanda. Ni ukuvuga rero nk'uko mwabibonye, uriya ni Mutoni uri iruhande, undi uri iruhande nawe akaba ari umukobwa bita Mary, nawe akaba ava muri Sudani. Ariko mu buryo tugiye kuganira ni mu buryo turi buze gukoresha Igiswahili, natwe twakoresha n'Ikinyarwanda kugira ngo bose tuze gucanga, cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese abe yakumva ko ikintu kiri hagati y'umubano wo kubana hagati y'Abanyarwanda se cyangwa n'abandi bantu baturutse mu bindi bihugu, cyangwa se hagati y'abaturutse mu bindi bihugu n'ukuntu babanye n'abandi bantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Icyo ni cyo kintu cy'ingenzi cyane dushaka kugira ngo tugerageze kuganira no mu buryo bwo kumenyekanisha ururimi rwacu arirwo Kinyarwanda. Mary, habari za masiku?
Mzuri, nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu. Aha, mimi naona leo hii unafurahi kabisa sana tena sana.
Nafurahi kila siku.
Unafurahi kila siku? Nawaza kwa juu uko pamoja na Mutoni, ndio maana unafurahi sana kushindia ile siku ambayo tuliisha hapa.
Kama kawaida, ni sawa.
Aha, sasa ni kama kawaida anafurahi sana. Mutoni, habari zako?
Nzuri sana.
Aha. Unaweza kutuambia wewe Mutoni ni mtu gani, watu wakufahamu, kusudi watu wakufahamu, tuambie kwa urefu.
Kwa majina lakini.
Ya, utatuambie majina, umezaliwa wapi, Mutoni wewe mtu gani, kusudi mtu akufahamu.
Oh, okay. Venye nimewambia naitwa Mutoni na nilizaliwa Rwanda. Wazazi wangu wote wanatoka Rwanda.
Ndio.
And nimeishi Kenya kwa miaka 4. So kutoka Kenya ndio nikakuja hapa. Nimekuja hapa mwaka wa 2016 ya mwezi wa 8 ndio tukakuja kwa hii nchi ya Marekani.
2016? Aha. Ni kweli Mutoni umetuambia jina lako na umetuambia kwenye ulizaliwa, lakini hatujajua Mutoni yeye ni mtu gani. We Mutoni, mtu anaweza kusema sasa Mutoni yule ambao niliona kwenye Kwisanga TV alishaolewa au hayafanya ndoa, vitu gani vile vile?
Mutoni ni mtu simple, anapenda watu, anapenda have fun and she's single.
Aha, ase ni msingo, mnasikia kabisa yeye ni msingo, hayafanya nani Marie. Alafu wewe dada tuambie.
Niwaambiaje?
Tuambie kama uko single au ulishaolewa au ulishafunga ndoa au vibaya.
Sijaolewa na swali ngumu. Sijaolewa na
Aha.
You're single, you.
Siwezi sema niko single, naweza sema niko tu naishi maisha.
Aha.
Sina, oh, hapana.
Unaishi maisha.
Hapana, hapana. Siwezi nikasema naishi maisha. Naweza sema nikasemaje jamani? Nilikuwa na mtu kwa maisha yangu lakini saa hizi tumeachana.
Sasa hii mmeachana.
Yeah. Yeah.
Uko we peke, nikusema uko we single, si ndio?
Unajua
Aha. Sasa mtuambie sasa nyinyi wadada wawili mtuambie, lakini kila mtu atatuambia kwa kiti yake. Mtatuambia mtafunga ndoa siku gani? Tunaanzia kwake Mtoni.
Siwezi kasema ni siku gani ama mwaka mgani kwa sababu Mungu ndiye anajua kila kitu.
Mungu ndiye anapanga.
Yeah, Mungu ndiye anapanga. Naweza sema maybe next year, but maybe Mungu hajapanga. So kila kitu ni kwa Mungu tu.
Aha. Mnasikia wapenzi wasikilizaji wa Kwisanga TV, yeye Mtoni amesema se ni kungojea Mungu tu. Mungu ndio ambao anapanga ile umesema kwa kweli kabisa ile hayo ni kweli. Alafu wewe dada, tuambie na wewe dada Mary.
Mimi siwezi nikasema muda, kwa sababu wanasemanga kuolewa ni riziki, unaelewa? So ikifika ile muda Mungu amenifungulia njia ya kuolewa, nitaolewa tu. Hata kama ni miaka 10 iliyokuja ama kesho, naolewa tu. Ile siku yangu ikifika.
Aha, hapa kabisa tuna wadada ambao wa akili sana kabisa, mnasikia wanatuambia kabisa kuolewa ni riziki, sio kitu ambao mtu anaweza kasema si nitaolewa siku hii na hii, kwa juu Mungu ndiye ambayo anapanga, anasema se leo hii utapata bwana au leo hii utafunga ndoa vile vile tu. Lakini nataka niwaulize swali kabisa moja hapa. Unawezi ukajua mwanamke mzuri namna gani? Unaweza ukafahamu mwanamke mzuri au namna gani unaweza ukafahamu kijana mzuri? Kijana mzuri sio kusema kijana kwanza, mnaweza mkaniambia kwa ile kitu hayo.
Unamaanisha kwamba kama sisi tunataka kujua mwanaume mgani mzuri ama?
Unaona wakati hivyo unaweza kusema se unataka kufunga ndoa. Ile wakati unataka kufunga ndoa ni kusema unahitaji kijana mzuri. Akikiwa ni mzuri kwa sura au mzuri kwa moyoni, si ndio? Ule kijana ambao utafunga naye ndoa na mnaishi pamoja na mkazeeka pamoja, yule ambao mwenye unahitaji anaweza kuwa na kondisio gani, anaweza kuwa na vitu gani ambao unaweza kuwa kusudi umupende.
That's a hard question, but it is a hard question. But kila msichana ako vile anaona mwanaume. So unaweza ona mwanaume mwone ni mzuri kwa mwili, anavalia vizuri, lakini kiakili ni hana. So mwanaume ni yule mwenye I think matendo venye yeye mwenye anajishika, kujiheshimia. And I think ukiwa na unajiheshimia, unaheshimu watu, una future, like you plan your future, like una mafikirio yako ukiona kesho yako kuko aje. So vile tunaongea na mwanaume ndo we mwenyewe unaamua, unasema nobody's perfect, but kuna yale mambo kwako unasema akiwa na hii, oh, it's okay, kwa sababu kila kitu ni kutafutwa. So kimawazo venye unazungumza na yeye ndio unajua kwamba he's the one.
Okay. He's the one, he's the first.
It's the right.
Ile ni kweli kabisa, unasemesha kwa kweli. Lakini acha tuambie na Mary naye atuambie jinsi unaweza kufahamu kijana mzuri, sio kijana ule wa face nzuri au sio kijana ule ambao ni mzuri hivyo na hivyo, ni mzuri kwenye mwilini au mzuri wapi. Ni ule kijana ambao ataishi naye milele, ni kijana ambao hatamsumbua, ni kijana ambao batapendana kwa kweli, watakuwa na mapenzi ya kweli. Aha, the true love. Acha tuambie dada yetu na yeye atuambie Mary, tuambie jinsi unawezi ukafahamu kijana mzuri au kijana mrembo mwenyewe mnaweza kumkaishi naye miaka milele.
Wanasema kila mtu ana mahitaji yake, right? Kila mtu anapenda vilivyo anataka. Umeona, kuna mwingine akaenda kwenye sura, mwingine akaenda kwenye kwa akili, mwingine aka, you know. Lakini mi naweza nikasema ukitaka mtu ama mimi mwenye naweza mtaka kama kijana ni mtu mwenye ana heshima, anajipenda, Umeelewa? Ana ndoto zake. Kwa sababu ule mtu mwenye kama anajipenda atakupenda. Umeelewa? Mwenye anajipenda aweza akafanya vitu vyenye vinaweza kumdhalalisha, aweza akafanya vitu vya na hivyo hivyo ile mapendo yenye ako nayo kwake mwenyewe anaweza akakupa wewe dada ama mama yake ama dada yake. Umeelewa? Kama anajiheshimia hivyo hivyo atakuheshimia. Umeelewa? Lakini siku hizi hatuendi tena kwenye sura, kwa sababu sura siku hizi unaweza kupata China. Ile si tatizo.
They just fake surgeries too.
Tena, yeah, tena mtu kama mimi niko mzuri, hata nikirokota tu mtu yoyote ile, kama unajiheshimia, uko na ndoto zako, uko mtu unajua tunaweza kazaa mtoto mzuri kwa sababu niko mzuri pia. So hatuwezi kusema tunaenda kwenye look. Alafu tena tuseme si vile masomo, umeelewa? Unaweza kuwa na masomo lakini kama una ndoto, wanasemanga if see, not everybody that have money is rich. Hapana. Kuna mtu anaweza kuwa na pesa lakini akili hana. Umeelewa? Anaweza kuwa na pesa, mnamuona ako na pesa lakini atakufa maskini. Lakini kama ako na akili, ako na ndoto zake, ule mwenye ako na ndoto zake, siku moja unaweza ukaona, ah, huyo mtu si alikuwa anafanya kazi ya chini lakini siku hizi amefika mbali kwa sababu ako na ndoto zake na hata kama ako chini leo anafanya kazi akipanda kwa ile, afikie ile malengo yake.
Mnasikia wapenzi wasikilizaji wa Kwisanga TV, vitu ambao wadada hao wameniambia mimi nimeshangaa, ni vitu ambao ni hatari kabisa, nimeshangaa kabisa. Wamesema kitu kwa kweli, wamesema kama kijana sio ule kijana wa mlembo, ule kijana wa vizuri kwa fesi, au kijana sio ule ambao ana mahera, kijana sio ule ambao ana, naweza nikasema nini, ambao ana masomo. Kijana ni yule ambao anajiheshimia na akaheshimia wengine. Na tena ni kijana yule ambao ni mzuri, ni yule ambayo ataishi nao milele, atawapatia mapenzi ya kweli kabisa. Dada, mmesemesha kwa kweli, ile ni kitu ao ya muhimu na tena ya mzuri sana. Lakini dada, unaweza kutuambia wewe biashara hapa biko ae, biashara vinaenda namna gani? Unaona hapa biashara hapa?
Sije tufanye ile siku ingine, nitakuita. Ile siku niko ready na niko nimeweka vitu zangu pamoja, nitakwambia.
Hakuna tatizo. Amesema se kwa kufuatana na biashara ase ataniambia, atanipa ingine appointment, ni kusema hakuna tatizo, nitarudia. Mimi napenda tu, hakuna tatizo, nitarudia tu. Unajua sisi tunafika kwenye mnahitaji kwa juu nyinyi njoo wa customer wetu. Sasa dada Mtoni, tunaona unajua Swahili. Ulijua Swahili namna gani? Na tena unajua Swahili ile ya Zanzibar, ile Swahili ya nzuri. Unajua Swahili kwa kutoa namna gani ulipojua Swahili? Na binanishangaza kuona mtoto ambao ni mtoto ambao anaongea Kinyarwanda na tena unaongea na Kiswahili, vile ni kitu mzuri kabisa na mimi napenda.
Nasema nimeenda Kenya, nimeishi kwa miaka 4. So inamaanisha nilikuwa naenda shule. So shule kulikuwa na walimu wanatusaidia sana. So nimejulia kule. Yeah.
Okay. Mnasikia se Swahili yake kusuda ijue au aifahamu, alitokea kutokea ngambo za Kenya na njoo kwenye alisomea, ndio kabisa, ile ni kitu ya mzuri. Alafu wewe Mary, Swahili ulishajua namna gani ulishajua Swahili?
Hai, Swahili. Kwa lugha zote zenye mimi naziongea, napenda Swahili. Nimesomea Swahili kwa miaka 12. So, I've been in Kenya for, nimeishi Kenya kwa miaka 13. Nimekuja Kenya kama niko na miaka 8.
Unafahamu Kiswahili kabisa, vinasikilizana.
Naiandika, kuandika, najua kuisoma na ninajua kuizungumza.
Na ndio maana unaipenda. Na ndio maana unaipenda sana, ndio lugha ya kwanza kuliko wewe.
Hapa si lugha ya kwanza, ni ile penye nimeishi Kenya, na vile nimeishi Kenya nimekuwa kila mahali, nimekuwa Kitale, Eldoret, Nairobi, alafu kule kwenye kambi watoto wote tunacheza na wao, wenye tunasoma na wao ni Kiswahili tu. Lakini ingawa bado naelewa lugha ya mama, ndio lugha yangu ya kwanza, lakini Kiswahili inakuwa vile kwa sababu nimeiongea sana maisha yangu yote.
Yeah, ndio kabisa, vinasikilizana kabisa.
Tunaendelea na Mtoni. Mtoni, unaongea lugha ngapi wewe?
I think three languages.
Language?
Yeah.
Unaweza kutuambia?
My first language, Kinyarwanda.
Kinyarwanda.
Yeah, Kiswahili and Kizungu.
And Kizungu. Kizungu ni lugha gani? Mtu anaweza kafahamu Kizungu ni lugha gani? Unaweza kutuambia?
I would say English.
Isaya English, Kiingereza.
Kiingereza.
Haha, ile ni kweli kabisa. Kiingereza wanaita ni Kizungu?
No, there's Kizungu pia.
Yeah, ni Kizungu?
Kizungu ni lugha ya wazungu. Unajua tunawaita wazungu sasa tunaita Kizungu ama Kiingereza.
Eh.
Ni hapa naweza sema ni kwa lugha ya Kiswahili kuna ile sheng ni kama slang in America.
Eh. Okay.
Alafu kuna ile Kiswahili sanifu ama mufti. Ukisema ile mufti tunaita Kiingereza.
Kiingereza.
Lakini kwa ile lugha yetu ya vijana tunaweza tukasema Kizungu.
Kizungu. Aha, ile ni kweli kabisa. Sasa mnaweza mkatuambia. Dada huyu, wewe ulitokea Rwanda na wewe ulitokea Sudani, mlikutana namna gani kusudi mkuwe marafiki?
Ha. Aye. Tukutane kwenye kazi.
Kwenye kazi?
Yeah.
I would say the same thing. Tumekutania kazini.
Mmekutania kazini? Mimi naona kabisa mko marafiki sana tena sana. Ndio maana nilikuwa nasema sasa wadada wao walikutania wapi na walifahamu namna gani?
Wanna answer the question?
Ah, unajua mimi ni mtu ile kwa Kiingereza wanaitanga outgoing, mtu mwenye ako social. Ni kwa Kiswahili ni mtu mwenye anapenda kuongea na watu. Umeelewa? Mi napenda kuongea na watu jinsi nikiona mtu mpya na ako kazini naweza nikasema namsalamia, naweza muuliza jina. Sasa nimemwona nikamsalamia naye akanisalamia, tukaongea hapo, akasema, "Oh dada, uko mzuri." Mimi na nikasema, "Ah, uko vizuri na napenda ile nini nguo umevaa." Basi hapo tukawa tunasalamiana kila siku.
Mkaendelea kwa mapenzi. Ni hatari kabisa.
Mpango, unajua saa zingine mpango ya Mungu, umeelewa? Anasemanga kama ile mkijuana, tumejuana kwa muda mfupi, lakini watu wengi saizi wameshaiona, wanasema, "Ah, ujue, kwani mmeshajuana aje, kwa muda gani nini?" Lakini tumejuana kwa muda mfupi, lakini kwa ile mkishakuwa na ile kwa Kiingereza wanaitanga connection.
Connection.
Umeelewa? Sasa mkishapatana na ile mimi na yeye kuna saa zingine hatupatani, umeelewa? Lakini kuna masaa zingine tu tunapatana kwa vitu zingine, umeelewa? Yeah.
Ni kusema akikuwa kijana ni mpaka tu ni sununa angelikuoa.
Yeah, sisi tungekuwa na watoto tayari. Nyumba yetu tungejenga.
Mtu nituambie kwa kweli. Yeye amesema kama ungelikuwa kijana angelikuoa ni mpaka tu, haungelimponyoka. Tuambie kwa kweli kama ungeliitika kwa mapenzi yake.
Kusema ukweli, siwezi kakataa. Ni rafiki mzuri sana kwa sababu nobody's perfect. Tunagombana, tunanuniana, like a week inaisha bila kuongea na yeye. But we have the way we solve our problem. So we have that connection. Ni ule mtu najua nikiwa na shida fulani nitamwita anytime atakuja. Hajali kama ni usiku, mvua inanyesha ama kuna anything, atakuja. That's why we have that connection of friendship. So we close like best friends. I can say best friends. Yeah. Sababu kuna wale tunaongea na watu wengi sana, lakini kuna ule mnakutana mnaongea inaishi hapo, na kuna yule mnaongea you feel the connection, unasema ah, yule sitaki kumwacha, kwa sababu in friendship kuna somo fulani unatoa pale. Naweza mi najifunza vitu kwake mingi sana na pia najifunza vitu mingi sana kwangu. So kama uko na hiyo urafiki, sioni haja ya kuacha.
Dada huyu ametuambia kwa kweli kabisa, na tena ile ni kitu ya muhimu kusudi ukutane na mtu na mnakuwa connected sana, na tena Ni mtu ambao hamtokee kwenye nchi moja, ni kitu ambao ya mzuri tena, na mtu ambao anaweza kuwa anatenda kila mtu yoyote hapa USA. Kwa juu hauwezi kujua mtu ambao anaweza kukusaidia au wewe mtu ambao unaweza kusaidia. Sasa kwa utamaduni wa Kiafrika, mnajua tuna utamaduni wa Kiafrika wa kwetu. Ni kusema wewe utamaduni wa Rwanda unaweza ukamuonesha kitu ambayo ya kufatana na utamaduni wa Rwanda. Utamaduni wa Rwanda unaweza kumuonesha kwa kidogo, au na yeye anakuonesha kwake Sudan vile vile.
Like ki tribes, ki tribe?
Utamaduni
Means like culture.
utamaduni ni culture, naweza nikasema se culture you behavior, ni kusema la reka mbivuge mu Kinyarwanda wenda ibijyanye n'imico ya Kinyarwanda, sibyo? Urabona ko twese Abanyafurika dufite imico itandukanye, sibyo? None ujyananye n'umuco wa Kinyarwanda, ushobora kuba hari akantu ujya umwigisha mu cyerekeranye n'umuco wa Kinyarwanda, nawe akakwigisha wenda undi muco wo mu Gisudani, akakwigisha gatoya kugira ngo ibi nawe nyine kugira ngo mufitingane. Like ushobora nko kuzamujyana nko mu Rwanda, agatembera mu Rwanda, akamenya ibyiza by'u Rwanda, agasobanukirwa u Rwanda wenda ntaruzi, cyangwa se ukamubwira ibijyanye n'u Rwanda, nawe akakubwira ibijyanye n'ibyo muri Sudani, maybe mukazajya muri Sudani. Icyo kibazo ni gutyo cyari kimeze. Noneho ugira ikintu utubwiraho, nawe atubwire noneho.
Okay, bisubize mu Kinyarwanda, mu Kiswahili.
Wamusubiza mu Giswahili kuko
Oh, mu Kiswahili, okay. Ntabwo tujafikia kiwango ile ya kusema ati tuta travel tuende Sudan ama Rwanda, lakini kuna ashaivaa mavazi ya kwetu, the mshanana.
Imishanana alishajua.
Yeah, ashavaa and kuna vile tunaomba kikanisa kwetu. So pia nimepata wakati wa kumpeleka kule aone venye we worship. So ameenda ameona, 'cause it's different, tofauti.
Ile muna praise.
Tofauti na venye kwao, yeah, tofauti kubwa sana.
Vya kwao vina tofauti.
So yeah, ameenda ameona.
Ni kweli.
So pia nangoja, sijaenda kwao bado, lakini we planning on it, turimo turabipanga.
Aha, na yeye anaweza katuambia namna viko.
Yeah, tunaongea kuhusu ile kwa kitamaduni ya Kiafrika kuna mali nafikia inakuwa sawa na kuna mali ingine inatofautiana, umeelewa? So saa zingine tunaviongea tunasema, "Ah, kama kwetu ingekuwa hivi," umeelewa? Kama mimi sana sana namwambia yeye tafuta Msudani kwa sababu wanaume wa Sudan wanakuanga wazuri sana kwa wanajua kutunza wanawake zao. Ubaya yao tu moja, wanakuanga na wivu mbaya.
Ni kweli.
Ni, yani wivu mbaya, wivu mbaya, jealousy kwa Kiingereza.
Aha, jealous.
Wivu yao ni mbaya sana.
Jealous.
Kushaolewa na Msudani, kila kitu atakufanyia maishani yake, kila kitu, kama kila kitu atakushunga, kila kitu, kama ni kuima, kama gari atakununulia, kama nyumba atakununulia, kila kitu atafanya, lakini wivu wako naye ni ile mbaya.
Kila kitu yoyote atakupa. Ni hatari.
Ni kama mimi namuelezea, unajua ni nini, lazima nini
Useme uzuri na ubaya.
uzuri na ubaya yote, umeelewa?
Uzuri na ubaya, ni kweli, ni kweli.
Nikamwambia ukitaka mtu mwenye unajua upate imani, tafuta Msudani, kwa sababu ile ni that's a culture, yeah.
Lakini kwa jealous, ile ni kwa
Kwa jealousy lazima ukiolewa na Msudani fuata barabara, usinini.
Sasa unasikiaje kwa ile kitu ambayo ya kukuwa na jealous? Unaweza ukaitika ile kumpenda
It depends. It depends what kind of jealous. Kwa sababu siwezi kuwa naongea na rafiki yangu kwa simu na kuja unaninyang'anya, unadhani naongea na mwana, yeah, unaongea na mwanaume mwingine, niko hapa, unaona.
sema ulikuwa unaongea na nani vile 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 vile.
So kama kuna jealous mingi hapo, sioni kama mtaishi kwa amani hata kama utakuwa na kila kitu, kwa sababu we mwenyewe hutakuwa na marafiki, unaona, hautakuwa unatoka nje.
Na tena una ndugu, una familia.
Hata me, yeah, I have a family. I had to talk to them. So, hiyo jealousy, that's too much.
Wakati unaongea na wao wanasema sasa.
Yeah, that's too much. I can't handle.
Hapana, uzuri yao unajua, lazima kwanza, unajua wanakuanga wanafuatilia sana nini familia, watahakikisha wamejua familia yako, wanawaheshimu nini, umeelewa? Wanafanyanga hiyo vitu zote, lakini pia ile mtu ya pembeni, fuatilia sheria, Unajua wanakuwa na sheria zao, si eti unasikia ile yeah, unajua mnakuwa kama bibi na bwana, mtakuwa na sheria zenyu, umeelewa?
Lakini mtu wa pembeni Unanishangaza kweli.
Lakini yeye najua kabisa Msudani, kwa Wasudani kabisa, mtu mwenye amekupenda atafuatilia jue familia yako yote. Kama sasa tuseme hivi ako Munyarwanda alafu apendane na Msudani, utasikia tu ile Msudani atakuwa tu akiputana na mtu ya Rwanda, mtu yoyote tu, hata kama si yeah, atamsalamia na heshima, atampa
Tamsalimia.
Anasema sasa huyu ni boyfriend.
heshima, anasema yeye ni shemeji yangu.
Huyu ni shemeji wangu bala.
Hivyo kweli atakuwa anamheshimu kabisa. Umeelewa? Lakini sasa ikifikanga ile mali wewe unaanza kusema ile kazi nini, hapana, lazima unasema this is my cousin, unaeleza mko aje aje, sasa anakupa ruhusa ya ku.
Hapa tu shemeji.
Sometimes women we need our own space.
Ile ni ya kizungu.
Unaona? Unaona?
Hiyo si ya Africa. Hiyo ni ya kizungu. Hiyo ni ya kizungu, si ya Kiafrika.
Unaona? Okay, ni kizungu lakini saizi tunaishi kwa kizungu, unaona?
Ya, ni kweli tunachukua kizungu.
Tushajua kizungu. So
Wanasema don't forget your roots.
I know, but sometimes we have to, kwa sababu mi na marafiki zangu kama wewe Worded, tutachukua muda tuseme, ah, girls, let's go out kukula.
Unaomba ruhusa.
Okay, nitamwomba lakini hiyo jealous bado atakuwa nayo rohoni, anasema is it true ameenda wapi? Unaona?
Wacha tutafuta ile Msudani. Tutamwambia. Tutafuta ile Msudani.
So unamwambia that's too much.
Tutamwambia, lakini ile historia ile space hapana.
Pesa pale.
Hiyo ni ya kizungu.
Yes.
Aha.
Mambo ya space hapana.
Hapana, hiyo ni ya kizungu.
Yeah. Sasa yeye alikwambia kama aliniambie, sijui kama ulisikia ile ambayo aliniambia. Yeye aliniambia kama ulishafika kwenye wanaombea, si ndio?
Yeah, nishafika nikaona
Na tena ulivaa nguo ambao wanaita umushanana. Umushanana ni nguo za Wanyarwanda na tena unaipenda, si ndio?
naipenda ile
Alafu wewe ulimupa nini ya kufatana na Sudani kusudi na yeye aone katu kidogo ya utamaduni ya kwenu?
Ulikuwa chakula wa Sudan ukakataa.
Gani?
Ile nilikupea, ile kama anjera kama ni nini? Na hiyo si ya Wasomali, kama wa Sudan tu bado wanaikula hiyo.
Angela si ni ya Wasomali?
Lakini kuna ile mboga ulikula.
Oh.
Sijui, I don't know the name, but
Mboga gani?
ukasema ni nzuri.
Tuambie ni mboga gani hivyo, na sisi tunaweza tukaenda tukainunua, ni vile vile tuambie.
Sikumbuki, lakini sisi tunapenda kukula, how do we call it?
No, we talk about tunazungumzianga mambo ya macultures, tunaongea mambo mengi sana kuhusu pale ametoka, pale nimetoka, tunazungumzia sana.
Antuka mimi nafurahi sana kwa kuongea na mabinti wazuri ambao wanaishi hapa Grand Rapids. Na mmoja ni Msudani na mwingine ni mtoto wa kutokea Rwanda, na tena ni wabinti wazuri kabisa, wanafanana vizuri kabisa. Hiyo hayo ni kwa kweli, nasemesha kwa kweli. Na tena tunafika kwenye mwisho wa kuongea. Acha lakini niongee ka kitu ka kidogo kusudi tuambie watu kama tuna binti huyu wa kutokea Rwanda, na tena tutaongea kwengine kipindi ambao ya Kinyarwanda. Nshuti bakunzi bakurikiye Kwisanga TV ya ikorera muri uyu mujyi wa Grand Rapids, nk'uko mwabibonye. Ubushize twabazaniye umutumirwa uyu Mary uri hano iruhande, akaba ari Umusudani mu kiganiro gishize. Kuri uyu munsi rero akaba yarambwiye ati rero Tumaini, mfite inshuti yanjye kandi nanjye nkunda kugira ngo nige mu muco w'Abanyafurika, mba nkeneye kugira ngo ngire inshuti zitandukanye, ndifuza kugira ngo nzagire ikiganiro hamwe na Mutoni. Ariko Mutoni rero nanjye nari muzi, ariko ntabwo umuntu wabashije kumukonekitingaho cyangwa se kumuhuza nawe kugira ngo tube twabasha kubagirira kino kiganiro cy'uyu munsi, akaba ari Mary. Mary turamushimiye cyane. Mutoni rero turagira ngo tubwire abantu ko uyu munsi dukoranye ikiganiro mu Giswahili hamwe na mugenzi wawe, ariko ubutaha tukeneye kugira ngo tuzakorane mu rurimi rw'Ikinyarwanda cyacu nyine cya kavukire. So kandi muri bwa buryo nanone turagushimiye mu buryo nanone dukoresha cyane cyane Kwisanga TV ikoresha mu buryo bwo kumenyekanisha umuco nyarwanda cyangwa se umuco w'abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda.
Cyangwa se kumenyekanisha Ikinyarwanda ku banyamahanga cyangwa se n'abandi bantu abo ari bo bose batuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. So turagushimiye rero, gira akantu wabwira abantu bakurikiye Kwisanga TV, akantu badukorera natwe gashobora kuba kadushimisha. Ni nk'akahe kantu badukorera?
Nk'akantu nakora?
Akantu badukorera abantu bakurikiye Kwisanga TV, unababwiriye ko tuzakorana ikiganiro ubutaha cyo mu rurimi rw'Ikinyarwanda.
Ntabwo nari nabyiteguye, mwantunguye, ariko I promise next time hari icyo nzakora.
Aha. Ariko utwemere ko ubutaha tuzakorana ikiganiro mu Kinyarwanda?
Yes, nta kibazo.
Twemereye nta kibazo. Reka nse nkubaza uyu mugenzi wawe. Nawe nilikuwa nasema ase umefanya vizuri sana, umetutendea kitu ya mzuri sana kutuletea huyu rafiki yako. Tumemjua kwenye Kwisanga TV kwa kutokea wewe, na ndio maana tulikuwa tunasema katika lugha ya Kinyarwanda ase tunakushukuru sana, umetutendea kitu ya mzuri, lakini mtu ambao anaona Kwisanga TV anaweza katutendea nini? Nataka uniambie ile kitu ambao anaweza ukatutendea mtu ambao anaona Kwisanga TV.
Akatutendea nini? What do you mean?
Sisi Kwisanga TV, kitu gani anaweza katutendea mtu ambao anaona Kwisanga TV?
Oh, kitu anaweza kuwafanyia. Oh. Mimi nashukuru Kwisanga TV ni iko Grand Rapids. Kwa ile mtu yeyote ambaye anaona kusupport Kwisanga TV, enda YouTube usubscribe. Okay. Kizungu si ya kwetu, umeelewa?
You share. You share, subscribe.
Alafu share, subscribe and also, comment and then read about it. Uisome ile unajua kuijua, alafu unaweza ukaifuata, unaweza pia ukawaita kama uko na rafiki yako, uko na kazi na ungependa watu wakujue huko nje, unaweza ongea na Kwisanga TV, kwa sababu hapa inakuwa mkikuja pamoja mnasaidiana, mnasapotiana. Kwa sababu leo unaweza kukuta urafiki yangu amekaa hapa, lakini kesho ana rafiki yake, ana familia yake, na wote labda wana vitu wanafanya huko nje. Kupitia yeye unaweza ukapata watu wengine, umeelewa? Na mnaweza ukasapotiana. Kwa sasa kwa watu wale wanaona Kwisanga TV, wewe mwenyewe huwezi ukaipenda, lakini labda kuna mtu mwingine anapenda, unaweza kupeleka neno pale nje wakuje waone vile wanafanya nini, na pia vile kwa sababu Kwisanga TV inasaidia watu kama uko na biashara zako wanaweza kukuja waka interview, kama uko msanii, kama uko mtu unajua mtu mzima ya community ya wanaweza pia wakakufuata ukatupa shauri ya maisha, kwa sababu nchi tunaishi ndani si ya kwetu, umeelewa? So mkuje kusupport Kwisanga TV, msubscribe and comment and share and make sure you watch out, and there's a lot coming. Kuna watu wengi hapa Grand Rapids wanafanya vizuri, kuna watu watenda wachapa kazi, kuna watu wako na ndoto zao, mtawaona. Fuata Kwisanga TV.
Antoka, asante sana kabisa, umefanya vizuri na umetutendea kitu ya mzuri sana dada. Turashaka kugira ngo bino binavuze mu Kinyarwanda ubitubwire natwe mu Kinyarwanda, abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Gerageza.
Yari arimo avuga ngo ni ugufashanya hano. I mean, Kwisanga TV iragenda ifasha abantu benshi. Hari bamwe bafite indoto, dreams, indoto ni yeah, dreams. Hariho abafite biasha nyine, ibi business, ibikorwa ya business. Hariho nyine nk'abasani bano baririmba kuriya nyine ugenda ubafasha nk'umuntu ubireba nyine ahita avuga: "Oh, uyu nguyu ni umusani," so agahita agenda aga checking out indirimbo yiwe, cyangwa agahita abona business y'uyu nguyu. Mbese nyine ni igikorwa cyo gufashanya. So mu gihe nawe ubafasha, ndetse nabo nyine bagomba kugufasha gu subscribe, comment and share. So ni byo yavugaga nyine ngo ni ugufashanya.
Wadufasha ukadusobanurira ijambo subscribe mu Kinyarwanda baryita gute? Tubwire ijambo subscribe.
Subscribe? I don't know.
Kinyarwanda.
Yes.
Subscribe kwa Kiswahili ni nini?
I don't know.
What is that in Swahili?
Subscribe.
Tia ile kidole nyekundu.
Hit on that
Hiyo kizungu, hiyo kizungu.
the red button. Yeah. Hapana, hapana, ile subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Hapana.
For sure, I don't know.
Kwenye Kinyarwanda hafahamu tu.
Nshobora ntago birimo biraza ko ntago byari
Nikora subscribe n'ubundi mu Kinyarwanda.
Nabo bakoresha subscribe. Ya, nabo ba
Ya, bigaragare ko iri jambo subscribe ridazi ubusobanuro bw'Ikinyarwanda bwaryo, ariko nta kibazo. Reka tubashimire inshuti bari bakurikiye Kwisanga TV. Iki cyari ikiganiro twari turi kwiganirira n'abana b'abakobwa beza cyane baturiye muri uyu mujyi wa Grand Rapids, state ni Michigan, akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. So murakoze cyane kandi muri abantu b'agaciro kuzakurikira kino kiganiro cyacu, kandi nyaboneka muzandike hasi mutubwire uko mwabonye hagati y'aba bana bombi, mushyireho na comment kugira ngo tumenye ko ibintu byari byiza cyane, kandi biramutse bitari byiza nabwo muzatereka akantu kaba kamanutse nako turakemera, ariko ibyiza mwazajya mukora donc mutanga se like mutanga comment ziri positive, zitari za zindi zo gusebanya, zitari za zindi zo guteshanya agaciro. So murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.